Alhamdulillah, thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamul mursalina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama qulna natahaddathu hawla almawdu'i amradu qulubi arriya. Kama tulivyosema, ndugu Waislamu, tunaendelea kuzungumza na kukumbushana katika mada hii ya maradhi ambayo yako ndani ya nyoyo zetu, ima yako katika nyoyo za Waislamu. Na maradhi hayo ni maradhi mabaya pindi ambapo utakapokuwa nayo wewe Muislamu, maradhi ya riaa, maradhi ya kujionyesha kwa watu katika matendo mema katika ibada, pindi ambapo unajionyesha kwa watu, hakika haya ni maradhi mabaya, ni maradhi ambayo yanaweza kukupelekea wewe kuporomosha matendo yako. Kwa hiyo ni mimi na wewe ndugu Muislamu, kwa kufanya mazuri kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hakika pindi ambapo utakaposimamisha sala yako kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hakika jibashirie kuwa wewe ndugu Muislamu umepata ujira uliokuwa mwema. Fa alayka an takhlisa niyyataka indama taf'alu al-ibadat, indama taqumu lil-ibadati ikhlis niyyataka wala taf'alu li ajli an-nas, if'alu li ajli Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi ambapo unaposimama kwa kufanya mema, ima kwa kufanya mazuri, ima katika ibada ya swala, ima katika ibada ya kujitolea, ndugu Muislamu, basi jitolee kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hakika ndugu Muislamu, Allah tabaraka wa taala kama alivyosema, anasema hakika ya Mwenyezi Mungu, anasema Allah tabaraka wa taala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Hakika Mwenyezi Mungu hakutuamrisha sisi binadamu kufanya chochote isipokuwa ni kufanya nini? Kumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala, mukhlisina lahu ddin, na kumtakasia dini yake na kufanya ikhlas katika matendo yetu. Tia ikhlas ndani ya moyo wako, tengeneza moyo wako ndugu Muislamu, pindi ambapo unapoingia katika ibada ya Allah tabaraka wa taala. Pindi ambapo unapoenda msikitini, usiseme naenda tu kwa ajili ya fulani, usiseme tu naenda tu kwa ajili ya mzee, usiseme tu naenda tu watu wanione kama na mimi ni Muislamu, pindi ambapo atakapokuja sadaka na mimi nipate sadaka hii kwa sababu naenda msikitini. Hapo ndugu Muislamu, elewa kuwa umeangamia, na ni miongoni, kama tulivyoona, ni miongoni mwa sifa za wanafiki. Na Allah tabaraka wa taala anasema, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafiruna fi jahannam jamia, hakika ya Mwenyezi Mungu atawakusanya wanafiki pamoja na makafiri katika moto. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema, hakika wanafiki watakuwa chini kabisa, watakuwa katika moto ule wa chini, kwa sababu ni watu ambao ukiangalia tulikuwa nao katika misikitini, lakini ibada zao zilikuwa ni za kujionesha. Allah tabaraka wa taala akatuamrisha kufanya ibada ya sala, lakini Mwenyezi Mungu anasema fawailul lilmusallin, wale wao wasali, wale ambao wanaosali, alladhina hum fi salatihim sahun, ni wale ambao watapata adhabu kali, wale ambao wanafanya ibada katika ibada zao yurauna, wanajionesha kwa watu, wala hawajafanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe unasali, Allah anasema fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, ni wale ambao katika ibada zao kwanza wanakuwa wavivu, lakini pia wanajionyesha kwa watu. Sasa mimi na wewe, kila mtu anajua kilichomo ndani ya moyo wako. Kama ulikuwa ukifanya ibada kwa ajili ya kujionyesha, basi ndugu Muislamu, achana na matendo hayo, kwa sababu matendo hayo hayatokunufaisha chochote. Yule ambaye unayejionyesha kwake, labda unafanya ibada kwa ajili ya bosi, unasema acha nisali tu bosi asije akaninyang'anya kazi, kwa sababu kuna wengine matajiri anakuwa hapendi kabisa mtumishi wake kutokusali. Kwa hiyo wewe kama unafanya kazi Kwa mtu kisha anapenda usali, alafu wewe unasema mimi nafanya ibada kwa ajili ya huyu. Kwa hiyo wewe ibada yako umejalia kumwabudu yeye, umejalia kumwabudu yeye. Ndugu Muislamu, kisa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi ambapo alipoondoka duniani, pindi ambapo alipofariki, alisimama Abu Bakr radhiyallahu anhu, Abu Bakr Siddiq akaanza kuhutubu na huku akitoa maneno akisema, man kana ya'budu Muhammadi fa inna Muhammada qad mata. Yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad, yule ambaye alikuwa akifanya ibada kwa ajili ya Muhammad, hakika ya Muhammad amekufa. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye anayemwabudu Mwenyezi Mungu, yule ambaye anayefanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yule ambaye anasimama usiku na mchana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fa inna Allah hayy la yamutu, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko hai milele, wala Mwenyezi Mungu hafi. Hakika ya Mwenyezi Mungu hawezi kuondoka. Lakini yule yote unayefanya ibada kwa ajili yake, elewa ataondoka, lakini pia siku hiyo hatakusaidia chochote, siku hiyo hatakunufaisha na chochote. Kwa hiyo ni wewe ndugu Muislamu, bali ni insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajua kile ambacho kiko ndani ya moyo wake. Takasa moyo wako ndugu Muislamu, tia ikhlasi katika moyo wako, tia nia katika moyo wako, fanya ibada kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala atakulipa ujira uliokuwa mkubwa. Wasalli wasallimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam biamri tanzili haythu yaqul ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana rzuqna al-ikhlas. Allahumma rabbana rzuqna al-ikhlas. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa taqabbal salih al-a'mal برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم انصر المسلمين والمسلمات. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في فلسطين. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزن ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا ونسألك العلى من الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.